Baada ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai kusema kuwa mbunge wa Singida Mashariki Chadema Tundu Lissu kuwa amepoteza sifa za kuendelea kuwa mbunge na kutangaza kuwa jimbo hilo liko wazi kwa ajili ya uchaguzi. Hatimaye mwenyekiti wa kambi rasmi ya upinzani Freeman Mbowe ameeleza zaidi kuhusiana na msimamo wa chama hicho na hapa anafafanua zaidi.
Yaani spika leo anamfukuza ubunge Tundu Lissu. Anafikiri tutalia. Ameshatangaza leo kwamba kamwandikia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba jimbo la Singida Mashariki liko wazi, mbunge Lissu hajaonekana bungeni. Tunamwambia Mheshimiwa Spika, wacha Lissu, chukua viti vyote hivi. Hana shida na ubunge, tuna shida na wananchi, tutaingia bungeni tu. Sijui mnanielewa jamani? Yaani wanatupa sababu zaidi za kufanya kazi. Vitu kama hivi haviwezi kutukatisha tamaa, vinatuimarisha katika dhamira yetu. Tunafanyia uonevu mwingi sana ndani ya bunge, tunafanyia mambo mengi, visa vingi. Hivi visa havituvunji moyo, hivi visa vinatuimarisha.
Kwa update nyingine nyingi zaidi usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.